Hakika ni siku nyingine tena, siku tatu pekee ndizo ambazo zimebaki ili wananchi wakipeperushe vyema kweli kweli kule Afrika Kusini, wapige na kipigike kweli kweli dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, karibu kwenye show za Data Sports, karibu mwanamichezo mwenzetu, tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tayari wananchi wamekwisha safiri kuelekea Afrika Kusini, lakini taarifa njema bwana, wale nyota wote ambao waliukosa mchezo wa kwanza na wao wamesafiri na timu. Itakuwaje kitaumana kweli kweli? Kama walipata shida Benjamin Mkapa, inawezekana pia kupelekewa moto nyumbani kwao huko huko Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns wajiandae, wananchi wako kwenye mwewe wakati huu, muda wowote ule watatua Afrika Kusini, tayari kwa mchezo wa siku ya Ijumaa na kitapigwa kweli kweli. Karibu tukujuze, niko na mwenzangu hapa Yusuf Katalambula, lakini kabla sijakujuza, mimi na Yusuf Katalambula moja kwa moja tukuonyeshe wananchi jinsi ambavyo walikuwa wanasafiri bwana, safari yao ilikuwaje? Tazama morali ya wachezaji, furaha kwenye mioyo yao na tabasamu linaonekana kwenye uso zao, na wako tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kisha tutarejea tena hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yes, kongole kwako director Brian James kwa kutuonyesha hicho ambacho umepata kutuonyesha timu ya Yanga bwana, wakiwa kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere wakiwa wanaelekea South Africa, Afrika Kusini, ndivyo ambavyo unaweza kusema hivyo, na wako na bashasha kubwa kweli kweli. Brian James director bora kweli kweli ametuonyesha hiko ambacho umepata kukiona hapo pia, ndugu yangu Yusuf Katalambula.
Kazi kubwa anaifanya.
Ndio, kijana mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli.
Sahihi.
Kijana ambaye anaweza kujikimu.
Yeah.
Hatari, niambie uko vizuri?
Nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Ulalamiki, mambo yanakwenda poa kweli kweli.
Silalamiki. Mambo yanaenda poa.
Ndio.
Jana Pasaka pia mlinikaribisha.
Bana
Shukrani. Nafikiri baada ya wiki moja nanyi nitakaribisha kwenye Idi.
Idi na tutaufinya kweli kweli.
Itakuwa wote. Kabisa.
Bana, kikosi cha Yanga kimesafiri na taarifa njema, wale nyota ambao waliokosa mchezo wa kwanza wameonekana kwenye kikosi hicho cha wananchi.
Sahihi.
Tutarajie nini? Maana taarifa pia mbalimbali kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ndani ya Yanga vinasema Khalid Aucho ana asilimia 80 ya kucheza, Pacome Zouzoua ana asilimia naye 80 za kucheza, labda bado kwa Kouassi Attohoula Yao, yeye ndio bado ile 50-50 imeendelea kung'ang'ania kuwa 50-50, lakini Khalid Aucho na Pacome Zouzoua ana asilimia kubwa kweli kweli ya kucheza.
Sahihi. Kwasi. Yeah. Yeah.
Lakini pia watu wanaenda mbali kwa kusema mchezo uliopita Dickson Job alicheza mbavu ile ya kulia na aliuzima mwingi kweli kweli, kila mtu aliona.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo unaona huenda isiwe shida sana kama hawa wawili wameongezeka, kuna kitu pia kikubwa kitaongezeka.
Yeah.
Tuanzie hapo Yusuf Katalambula.
Ni faida ambayo anaipata klabu ya Young Africans kwa sababu Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho kwa 80% hizo ni za kuanza, lakini kucheza ni 100%.
Ndio. Okay. Ndio.
Ndio maana mpaka wamesafiri kwao ni mwalimu kuwatumia. Pengine mwalimu anaweza akawapa hata dakika 70 kwa wote wawili wakacheza, dakika zilizobaki hizo wakacheza labda wale waliocheza awali, kwa maana namzungumzia Kennedy Musonda pamoja na Jonas Gerard Mkude.
Yeah. Yes. Jonas Jalali Mkude Nungunungu.
Yep. Lakini pia umegusia kwa Kouassi Attohoula Yao. Kama Kwasi hatopona, ipo faida. Nimeona pia Kibwana Shomari ameweza akapona. Kuna baadhi ya makosa ambayo huwa yanafanyika, mwalimu huwa ana miss Dickson Job aweze kucheza kati. Licha ya kucheza vizuri katika namba 2, lakini mwenyewe pia Dickson Job anaenjoy sana kucheza kati.
Pengine labda mwalimu anaweza akabadilika mfumo wake akarudi Kibwana Shomari akaenda kucheza kwenye fullback namba 2 kama inavyojulikana, mtoto wa Morogoro, yeye kukaba ndo kazi ambayo anaipenda.
Yeah. Alafu yeye bado taarifa yake sijaipata, amerejea.
Yupo kwenye kosi, yupo nafikiri hata kwenye video pengine wamemuona, yupo yupo vizuri, amerejea.
Na yuko vizuri eh? Ah, bana huyo ndo taarifa yake ilikuwa bado sijainyaka huyo.
Huyo yupo. Kwa hiyo yeye anaweza akacheza pale, alafu tunaweza pia tukamshuhudia Dickson Job akarudi kati.
Taarifa njema zaidi kwa wananchi hiyo. Ndio.
Lakini pia ipo faida, mwalimu anaweza akaingia na mabeki watatu, viungo watano, mbele akamalizia mafuadi wawili.
Yeah.
Kwa maana kama atataka tena kuingia na mabeki watatu, kwa maana Dickson Job anaweza Mwamnyeto pamoja na Baka.
Dickson Job, Mwamnyeto pamoja na Baka wakacheza chini pale.
Kwa hiyo Baka atacheza katikati pamoja na upande wa kushoto, huku Dickson Job anaweza akacheza kati na kulia, alafu kati Mwamnyeto akabaki kati.
Kati pamoja na upande wa kulia. Akasimama kati pale.
Kwa hiyo urejeo wao bado unamfanya mwalimu Gamondi anakuwa na option nyingi za kuchagua.
Na option kubwa, very sure Katala.
Kwa hiyo nafikiri mchezo unaweza kuwa mzuri sana kwa klabu ya Young Africans, pengine labda yatokee tu mengine, lakini mwalimu Gamondi wachezaji wake wamerudi na natarajia mazuri kuyaona kwa wananchi katika mechi hiyo.
Ndio. Hakika ni mchezo mzuri kweli kweli tunaotarajia. Hivyo ndivyo anasema Yusuf Katalambula. Mchezo wa kwanza ulituonyesha ukubwa na uhodari kweli kweli wa kocha Gamondi, lakini Yanga walituonyesha kwamba wao ni timu kubwa kwa sasa Afrika. Si rahisi kuwabishia Mamelodi Sundowns. Nikukumbushe tu msimu kabla ya msimu huu timu Al Ahly ilichezea mabao 5 nyumbani kwao Misri na Mamelodi Sundowns, alafu wakapigwa tena mchezo mwingine wakala 5-2. Umeelewa vizuri eh? Hao ndio Mamelodi Sundowns na kikosi chao ni hiki hiki, hakijabadilika sana mwanamichezo mwenzetu. Tunakupa hiyo taarifa. Kwa hiyo Yanga usione wanajitapa kweli kweli, wanajitamba kweli kweli, wako na haki ya kujitamba kutokana na timu hii imekuwa ni mwiba kweli kweli, hasa kwenye viwanja vya ugenini, na wanatoa dozi kubwa. Wameshatoa dozi kubwa kwa Al Ahly. Kumbuka Al Ahly wao ni timu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa upande wa virabu, kwa hiyo si haba. Kwa hiyo Yanga wao hakika wamejitahidi kweli kweli, lakini mbinu zao zilionekana kuzaa matunda. Maana Yanga kwenye huo mchezo, nikuibie tu siri ama nikupe kitu ambacho wewe unakifahamu, wao ndio wametengeneza nafasi nyingi kweli kweli, lakini walishindwa kuzitumia kuwa mabao hapa. Au mlaumu kocha na walaumu wachezaji, wao walishindwa kufanya kazi yao. Mwalimu aliwapa mpango ambao waliutumia na kuwapa matunda, lakini kuyafanya yale matunda kuwa yenye faida sasa ndio ukawa na changamoto. Lakini mwalimu Gamondi ni mwalimu mkubwa, tunaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri kweli kweli kwenye mchezo wa marejeano siku ya Ijumaa kitapigwa hivyo, yale makosa yatarekebishwa na Yanga wakitengeneza nafasi watazitumia.
Yeah.
Yanga wanakwenda kule wakiwa na confidence ama wanaenda kule wakiwa na uoga, kwa jinsi ambavyo ukitazama kikosi cha Yanga na mchezo uliotamatika kwa Benjamin Mkapa.
Kwangu mimi Young Africans anaenda na confidence kwa sababu kwanza hana cha kupoteza.
Ndio.
Yanga akitolewa sio story.
Yeah, very sure.
Kwa hiyo Yanga ataenda, atafunguka, atacheza. Ikitokea ametolewa atajipanga msimu ujao. Akipita inakuwa faida upande wake. Alafu kitu kingine ambacho nawaelewa mashabiki wa Young Africans wanafurahia kutoa sare kwa sababu Young Africans inaingia kwenye rekodi ya timu chache ambazo zimeweza kumfanya Mamelodi aweze kushindwa kupata ushindi ugenini.
Yeah. Okay.
Rejea katika makundi tumeona Pyramids kile ambacho alifanyiwa.
Yeah.
Rafiki yako Mayele aliposti mmenijima passport kule kule Misri, mtu kaenda kapigwa.
Mayele mwana kapigwa kule kule.
Ahly kapigwa sana kwa huko. Na timu nyingi sana ambazo Mamelodi huwa anafanya vizuri sana akiwa ugenini kuliko akiwa nyumbani.
Ugenini, na akikufumania Mamelodi anakupiga kipigo cha udhalili, cha udhalili kabisa.
Na anakupiga nyingi. Ukikaa vibaya anakupiga nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans anaenda kucheza na Mamelodi akiwa nyumbani, Mamelodi ambaye hana rekodi nzuri akiwa nyumbani. Mara kadhaa nyumbani huwa anatoa sare au anaweza kupoteza ushindi mwembamba.
Anashinda lakini ushindi mwembamba. Goli 1 2.
Hii pia inasaidia kutokana nao pia hawana mtaji mkubwa wa mashabiki.
Yeah.
Mamelodi kama Azam tu. Yaani ili Azam aweze kupata mashabiki wa real labda acheze na timu kubwa, labda ndo maliza mashabiki na mashabiki wenyewe akajigawa Simba na Yanga.
Okay.
Si wakosee heshima Azam, lakini naongea uhalisia ambao upo. Hata wewe mwenyewe unaelewa hilo ambavyo lipo ya.
Very sure Katala.
Kwa hiyo Young Africans wataenda na confidence kwa sababu moja, wanaenda kucheza na timu ambayo hawafanyi vizuri wakiwa nyumbani. Lakini mbili, wanaenda wao wakiwa hawana pressure yoyote kwa sababu kila mtu anajua kwamba Yanga ni kubwa kwa Mamelodi. Lakini ukija katika current Current performance Yanga bado anakuwa ni underdogs kwa Mamelodi.
Yeah. Kwa Mamelodi Sundowns, yes.
Ya, kwa hiyo ukishakuwa underdogs wewe unaenda unajilipua tu. Hiyo imetokea kwa Jwaneng Galaxy dhidi ya Wydad Casablanca. Kila mtu alijua kwamba Wydad tayari ameshachukua pointi zake tatu, lakini yule kutokana na udogo wake kaenda kakaza, mshazi kapata goli moja kalilinda, akaweza akachukua pointi tatu. Kwa hiyo mimi naona Young Africans wanaenda kwa confidence, na hiyo confidence inaweza kuwasaidia wao kuweza kupata matokeo mazuri.
Ndio. Yanga watakwenda na confidence ya hali ya juu kwa maana hawana cha kupoteza. Yusuf Katalambula anasema walishaonyesha nyumbani, wamepata sare, wanajua lolote lile linaweza katokea, lakini wao wanaitaka sare labda ya kufungana. Wakipata hiyo sare ya mabao, huenda Yanga wakaingia nusu fainali, ama wakishinda ushindi wowote ule na sare yoyote ya magoli, basi Yanga watakwenda kutinga nusu fainali bila shida wala shaka yoyote. Na kwa nini Yanga wanakwenda bila pressure? Yusuf Katalambula amemaliza hivyo. Lakini wacha nikukumbushe bwana, Jaba Solutions International Trade ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo. Fanya hivyo ili uweze kusafirisha mizigo yako ya ofisini na majumbani kutoka China kuja nchini Tanzania. Mambo ni mazuri kweli kweli kusafirisha nao. Usafiri wao ni rahisi mno, lakini gharama zao ziko chini vizuri kweli kweli, lakini bila kusahau pia uharaka wa mzigo wako ndani ya siku 4 mpaka 5 utakuwa umeshaupokea mzigo wako Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi pia ukusafirisha mzigo kupitia Jaba Solutions International Trade watakupa option nzuri ya kupokea mzigo wako kwenye hali nzuri. Sio unapokea mzigo wako ukiwa umenuna, mzigo haueleweki bwana, umeharibika haribika. Lakini Jaba Solutions International Trade wanalinda mzigo wa mfanyabiashara wao ama mzigo wa mteja wao, ni dhamana yao. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Yusuf Katalambula. Umepata kusikia mengi kweli kweli mazuri kutoka hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Itosha kusema wailalika ma salam.